الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. أعزاء الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. لنشترك مع في التعلم والتعليم اللغة العربية كي نستفيد أكثر فأكثر. مفهوم؟ طيب، وكما هي العادة اليوم إن شاء الله لن نبدأ بالحوار إلا سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة نكرر مع ثم نعود ثانية للشرح. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة اللاد،
اللغة
اللغة اللاد.
اللغة.
تعلم لسان العربية بسهولة،
تعلم لسان العربية بسهولة.
تعلم لسان العربية بسهولة
تعلم لسان العربية بسهولة
خلال الجمل القصيرة،
خلال الجمل القصيرة.
خلال الجمل القصيرة.
خلال الجمل القصيرة.
سأعود قريبا،
سأعود قريبا.
سأعود قريبا.
سأعود قريبا.
سهل جدا،
سهل جدا.
صعب جدا، سهل جدا،
صعب جدا. سهل جدا.
صعب جدا.
صعب جدا.
انتظر حتى يأتي دورك،
انتظر حتى يأتي دورك.
انتظر حتى يأتي دورك.
انتظر حتى يأتي دورك.
لا لولاء،
لا ضوضاء.
لا لولاء،
لا ضوضاء.
لا تكذب علي،
لا تكذب علي.
لا تكذب علي.
لا تكذب علي.
ماذا اشتريت؟
ماذا اشتريت؟
ماذا اشتريت؟
ماذا اشتريت؟
سأبقى إلى الأحد،
سأبقى إلى الأحد.
سأبقى إلى الأحد.
سأبقى إلى الأحد.
كالعادة،
كالعادة.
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 الآن تذكرت،
الآن تذكرت.
الآن تذكرت.
الآن تذكرت.
ليس غاليا، ليس غاليا.
ليس غاليا. ليس غاليا.
طيب، الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في شرح هذا الدرس، لكن كما هي العادة قلت سابقا، kama ilivyo kawaida huko siku za nyuma niliwahi kusema, wa audu an aqul, na narejea kusema annana qasadna haqqa alqasdi, tumekusudia kikweli kweli, an nataallama al-lughata al-arabiyya, kujifunza lugha ya Kiarabu, kai nastatia at-tahaddatha biha, ili tuweze kuzungumza. Bimaana kullu minna, kwa maana kila mmoja wetu, an yastatia atahaddatha bilughati alarabiyya aina ma kana, aweze kuzungumza lugha ya Kiarabu popote atakapokuwepo, fil alam, duniani, sawan kana fi dakhili Tanzania, sawa akiwa yuko ndani ya Tanzania, am bi khariji Tanzania, biikhtisari aina ma kana an yastati'a an yatahaddatha bihadhihi al-lugha. Mafhum?
نعم.
Walidhalika kulla yawmi sabti wal ahadi, na kwa maana hiyo, ay wa min ajli dhalika kulla yawmi sabti wal ahadi naktubu mithla hadhihi almuqatta'ati ay aljumali alqasira, tunaandika sentensi kama hizi musaadatan lana, kwa ajili ya kuwa ni msaada kwetu, ila alwusuli fi hadafina, kufikia kwenye lengo letu. Wa insha Allah baada ashhurin qalila, imma ayamin qalila, baada masiku machache, imma miezi michache, insha Allah sayastati' kullu wahidin minna an yatahaddatha ay atakalluma billugha alarabiyya kaannama nashaa au wulida fi jazirati alarab. Mafhum?
نعم.
Lidhalika la uridu an utila alkalama, kwa hiyo sitaki kurefusha maneno, illa an nadkhula sawiyan, isipokuwa tuingie kwa pamoja katika darsa ya leo hii. Tayib, kullukum taallam lisan alarabiyya,
تعلم لسان العربية.
jifunze lugha ya Kiarabu,
Jifunze lugha ya Kiarabu.
bisuhulatin, kwa urahisi.
Bisuhula, kwa urahisi.
Kwa neno suhulatin linatokana na filu sahula, kitu kimekuwa rahisi, yashulu ushul suhulatun, urahisi. Haya, khilal aljumal alqasira, Kupitia sentensi fupi.
Kupitia sentensi fupi.
Taallam lisana al-arabia,
Taallam lisana al-arabia, Jifunze lugha ya Kiarabu.
jifunze lugha ya Kiarabu. Bisuhulatin, kwa urahisi.
Bisuhulatin, kwa urahisi.
Khilal aljumal alqasira,
Khilala aljumali alqasira,
kupitia sentensi fupi.
Kupitia sentensi.
Tayib, kwa hiyo ibaratuna alula, sentensi yetu ya mwanzo leo itakuwa saaudu qariban.
Saaudu qariban.
Tayib, maana fi'lu ada, ada yaudu, ada mudhari yake yaudu, ud ndo amri, audatu hii ni masdar, audatun. Ada sasa na filu rajaa, amerejea. Lakini ndo filu ada ina maana mbili, ada amerejea, au mara nyingine amekwenda kumdaukia mgonjwa au kumwangalia mgonjwa, lakini kwa hapa maana tunaikusudia bimaana rajaa, amerejea. Mafuhumu? Kwa hiyo fainda maana qul, tukisema ada yaudu, anarejea. Sasa ukiwa ni wewe ndo unaozungumza audu kwenye mudhari hapa, katika harfu nne za fi'il mudhari neno anaitu, audu, arji'u, aktubu, afrahu, hakadha. Kwa hiyo audu, yaudu, anarejea, ud rejea, akiwa kike audi na audatu kurejea. Ukitaka kusema kwa Kiarabu nataka kurudi mimi uko sehemu fulani, kurudi kwa maana kurejea, uridu alaudata, uridu rujua, nataka kurejea sasa hivi. Kwa hiyo saaudu hii si nikifuatana fi'il mudhari ina maana almustaqbal, muda baadaye huko mbele. Saaudu qariban, nitarudi karibuni. Mfano mtu anakupigia simu, aina anta alana, uko wapi? Ah, ana alana fi almadina, au mfano pengine fi makani fulani, niko sehemu fulani, lakini saaudu qariba, karibuni nitarudi, na kwa mara nyingi sio muda mrefu. Saaudu qariban, nitarudi. Ukisa sanaudu, tutarudi. Saaudu qariban. Hal sataudu qariban? Mfano swali, je, utarudi karibuni? Naam, saaudu qariban. Mafhum? Ay saaudu halan. Tayib, kullukum sahlun jiddan.
Sahlun jiddan.
Hapa tuna maneno mawili, sahlun jiddan manake rahisi mno, jiddan manake sana. Sahlun jiddan, au kitumia neno swa'bun, aksuhu liduhu, bimaana kinyume chake swa'bu, ngumu. Swa'bun jiddan, hadha sa'bun jiddan, hichi kitu ni kigumu mno. Ukisema rahisi, sahlun jiddan, sahlun rahisi, jidda mno au sana, sahlun jiddan rahisi sana, sa'bun jiddan ngumu mno. Mafhum?
Naam.
Tayib, kullukum intadhir hatta ya'ti dawruk.
Intadhir hatta yatiya dawruk.
Fi'lu intadhara bimaana intadhara min fi'l, intadhir fi'lu amri, intadhir ni kitendo cha amri kwa pale, lakini kinatokana na fi'lu intadhara. Intadhara maanake amengojea, amesubiri. Intadhara. Kwa hiyo ina maana mudhari yake yantadhiru, anasubiri, anangojea. Yantadhiru, amri yake intadhir ndo ile pale. Lakini sasa katika kikawaida, katika amri ya mwanamume na mwanamke kwa Kiarabu inatofautiana, tofauti na Kiswahili au lugha nyingine. Intadhir ikiwa wa kike intadhiri, kama tunavyosema kila siku, dhahaba, idhhab, nenda mwanamume, idhhabi wa kike. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ina maana hapa intadhir, hebu subiri, ngojea. Ukimwambia mtu intadhirni, nisubiri mimi, lakini hapo unakusudia umemwambia tu intadhir, subiri, la ya, hata yaati ya dauruka, mpaka ije zamu yako. Yani yaati ina filu ata, yani kuja kwa maana yahdhura, ifike. Labda antum fi izdihami ma, muko kwenye foleni fulani, labda ya kuchukua maji, mfano kwenye kisima sehemu fulani, au mnasubiri jambo fulani. Sasa kuna mtu anataka atumie zamu ambayo sio yake, unaambia intadhir hata yati ya dauruk, subiri mpaka ifike zamu yako. Daurun ndo zamu eh? Ukikwambia kwa Kiarabu dauruk, zamu yako mwanamume. Ikiwa kike dauruki, zamu yako tayari. Hal waswala, hal ata, hal jaa dauri, zamu yangu imekuja, kwa maana imefika. Naam au la. Kwa intadhir, subiri, hata yaati ya dauruka, ay hata yahdhura, ay hata yajia dauruka, mpaka ifike zamu yako. Mafhum? Dauruka al'an, hivi sasa zamu yako, au al'ana dauruk, Hivi sasa zamu yako. Mafhum? Tayib, kullukum la laulaa.
لا غوغاء.
Kwa tuna neno laulaa, laulaa maana yake zogo. Labda kuna watoto wanafanya zogo, unaambia la laulaa, hapana zogo. La laulaa huna, la uridu laulaa, la uhibbu laulaa, sipendi zogo. Tayari hapo eh? Mfano mtu anakuuliza lima jalasta wahidan, kwa nini umekaa peke yako? Au lima araka mu'tazilan, kwa nini umejitenga? Ah, ana la uhibbu laulaa, mimi sipendi zogo, tafrani, vishindo nini. Kwa la laulaa huna hapa hapana zogo eh? Mfano tayari laulaa, samitu laulaa, man hum au asma'u laulaa, anasikia zogo. Man hum, nani? Ah, hum auladuk, hao ni watoto wako. Tayari hapo eh? Au hum auladul madrasa au tulabul madrasa, wanafunzi wa madrasa. Tayari hapo eh? La laulaa, mafhum. Lidhalika khudhi ay khudh jayidan kalima wahfadhha, lichukue neno vizuri laulaa, kwa sababu min khilali hadhihi alibara, kupitia hizi sentensi tunaweza tukapata neno geni, tunalichukua, tunalihifadhi na tunalitumia katika mazungumzo yetu, na baada ya siku chache utajikutia kwamba unaweza kutumia, kwa sababu kawaida ya kitu kuweza kukifikia katika makusudio, shay'an fa shay'a yamla'ul kinana hunak mathal. Kwa hiyo shay'an fa shay'a, kihaba na kihaba, yamla'ul kinanata, hujaza kibaba. Kwa hiyo leo umepata neno hili na siku nyingine hili, na unaweza kulitumia, na mwisho kwa hiyo anakuzoea, na mwisho unakuwa unayajua maneno mengi kabisa. Tayib, kullukum la takdhib alayya.
لا تكذب علي.
Maana filu kadhaba, tunajua kadhaba amesema uongo. Kadhaba yakdhibu, mudhari yake anasema uongo. Yakdhibu, ikdhib, kadhibu ndo uongo eh? Kwa hiyo ukimwambia mtu la takdhib, hii la inakuwa inamkataza mtu. La takdhib alayya, usiseme uongo juu yangu mimi, yani ndo kama usiseme uongo nilipo mimi. Alayya ndo kwangu mimi, yani usinidanganye. La takdhib alayya, ikiwa la takdhib alaina, usitudanganye. Tayari hunaka shakhsun yatahaddath ay yuqassisu shay'an ma, kuna mtu anasimulia jambo fulani, ay yuhadithu, tayari kuhusiana na jambo fulani, na unamjua hu mara muongo. La takdhib alayya, usinidanganye. La takdhib alaina. Au pengine fil fasl, aina kunta ya Abdul Malik, Abdul Malik ulikuwepo wapi jana? Ah, la shaka ghibta, hapana shaka umetoroka. La ma ghibtu ya ustadh, sijatoroka. La takdhib alayya, usinidanganye. Anta ghibta au anta ghaib bil ams, jana ulikuwa hupo kwa umetoroka. Tayari. La takdhib alayya, la takdhib alaina, usitudanganye. Tayari hapo eh. Tayib, kullukum madha ishtarait?
ماذا اشتريت؟
La shaka filu ishtara, kwa maana amenunua. Tuna filu inaitwa ishtara, amenunua, na filu baa ndo ameuza eh? Ishtara amenunua, yashtari ananunua, yashtari anafanya nini? Ananunua. Amri yake ishtari, nunua, kwa sababu filu amri ya filu ambayo ni mu'talla ina ila, yani ila hii ni miongoni mwa harfu za ila tatu ikiwemo hii alifu hii ya mwisho. Sasa hapa inapokuja mudhari, zipo zinazotumia wao, zipo zinazotumia yao. Kama yashtari hii unapoileta amri inatakiwa iondoshwe, ndio maana itabaki herufi ya mwisho. Kwa hiyo kama ina kasra ndivyo hivyo vitakavyosomeka. Ish, kwa filu amri ishtari haitiwi sukuni kwa hii, kwa saizi filu hizi maumbo yake maalum tayari hapo eh? Wazinaitwa ila kwa zikiondoshwa inabaki herufi ya mwisho tu, inakuwa yani ni haitamkwe ishtar. Ili itamkwe hivi iwe hii filu haikuwa na maswali ya ila. Tayari ila kama ndo tuseme kama ni ugonjwa, kwa saizi filu ziko kama binadamu, ziko zilizokuwa mambo yake ya sasa na zipo zinazo kama ila hivi, zipo kama filu rama zile zinazoalifu kama hizo mwisho. Kwa ishtari, lakini labda akiwa wa kike ishtari, ukiona imekuja hivi pia sio kwa sababu ndo yeye hii. Yeye hii itakuwa ya amri ya kike tu. Ishtari, unataka kumwambia mtu ishtari li, ninunulie mimi. Ishtari li khubzan wahida, nunulie mkate mmoja. Unaweka la mtu eh? Ishtari kama ni mwanamke, ikiwa mwanamke ishtari li, unaiweka kasra, yani unaiondosha hii ila, lakini hii ya iliyokuja hapa si kwa sababu kwamba ni ya mudhari, ya uhia, sababu amri ya kike tu. Kwa sababu kaida filu hizi Huwa hii inaondoshwa hizi harfu za ila. Kwa hiyo tukisema fi'il madhi yake madha ishtaraita, umenunua nini? Akiwa wa kike tunasema madha ishtaraiti, umenunua nini? Tayari hapo eh? Mathalan, naam, ya ukhti Aisha, madha ishtaraiti bil amsi, jana umenunua nini?
اشتريت طماطم.
Ishtaraitu tamatima, nimenunua tungule, si ndio? Wa madha na nini? Au faqat au bas.
والباذنجان.
Walbadhinjana
والبامية.
walbamia, inshallah. Naam, madha ishtaraiti anti ya ukhti Nachum, wewe umenunua nini? Naam.
اشتريت بطاطا.
Ishtaraitu albatatis wa madha au faqat? Faqat inshallah. Tayib, lidhalika ishtaraitu ana, ikiwa hakika unasema madha ishtaraiti, ikiwa kiume madha ishtaraita. Tayari. Sasa katika kujibu unataka kusema nimenunua, kama ilivyo baada ya kuwa tau hii na fatha unaitia dhumma tu. Ukisema ishtaraitu, ukiweka hivi tu ndo mimi nimenunua. Nimenunua tena utajaza ishtaraitu alkhubza, ishtaraitu khubza shabati, nimenunua chapati. Ishtaraitu alka'ka, nimenunua keki. Tayari hapo eh? Ishtaraitu pengine labda tamatim, nimenunua tungule. Haya, kwa hiyo nantakilu, tunaondoka hapo. Saabqa ila al-ahadi kullukum.
سأبقى إلى الأحد.
Saabqa, kuna filu inaitwa saabqa, yani hapo ni mudhari, nitabakia, nitakuwepo. Kwa ukitaka kuzungumza sehemu unakuwepo kwa muda fulani, labda mtu anakwambia ila mata satabqa huna, upo mpaka lini? Ndio kuwepo sehemu, kubakia. Saabqa, hiyo ila inamaanisha kikomo cha ule muda. Ila al-ahadi, nitakuwepo mpaka juma ngapi? Yaumul ahad, Jumapili. La shaka huwa al-ghadu, hapana shaka hiyo ni kesho, si ndio? Lianna al-yauma yaumu sabti, mafhum. Leo ni Jumamosi, wal ghad insha Allah huwa al-ghadi, kesho ndo kesho tayari hapo eh? Kwa ina maana hapa ukisema kwamba sabaqa ila al-ahadi, kwa kama unamwambia mtu sabaqa ila al-masai, mimi nitabakia, kwa maana ndo nipo mimi mpaka jioni. Ila al-masai, ila sabah, ila al-maghrib, ila al-jum'a, mpaka Ijumaa pengine, hakadha. Mafhum. Saabqa, nitakuwepo, nitabakia, kwa maana umekwenda sehemu labda kutembea. Sasa kipindi chote kile utakachokuwepo unatumia neno saabqa ila sabti, nitakuwepo mpaka Jumamosi. Sabaqa ila fulani, tayari hapo eh? Tayib, kullukum kal'adati, kal'ada, kama kawaida.
كالعادة.
Ukisema kwa mfano nataka kutumia neno kwa Kiarabu kal'ada, kama ilivyo kawaida, maana ilivyozoeleka. Kal'adati, kama kawaida. Alyawmu insha Allah sanatbahu ruzzan mushakkala, mathalan, kwa mfano alyawm, leo, sanatbahu ruzzan mushakkalan, tutapika mseto kal'adati, kama kawaida. Mafhum. Au alyawm insha Allah, leo vile vile akipenda Mungu, sanatbahul kinshaf, tutapika pilau bimukhallalin, kwa kachumbari. Mafhum. Tayib, kullukum alana tadhakartu.
الآن تذكرت.
Naam, alana hivi sasa, tadhakartu nimekumbuka. Mtu labda kuna kitu ulikuwa hujakikumbuka, kwa hiyo kuna filu tadhakkara, amekumbuka. Tadhakkara, amekumbuka. Tayari hapo eh? Tadhakkara amekumbuka, yatadhakkaru anakumbuka, tadhakkar kumbuka. Ikiwa wa kike tadhakkari, tadhakkur kukumbuka. Kwa ukisema alana tadhakkartu, hivi sasa nimeshakumbuka. Tayari hapo eh? Hal tadhakkarta? Naam, alana tadhakkartu. Tayib, kullukum laisa ghaliyan.
ليس غاليا.
Naam, laisa ni katika filu ambazo huwa zinaashiria kukataa. Laisa ghaliyan, sio ghali. Kama kuna jambo fulani, labda kuna mtu mfano anataka umuuzie jambo fulani, unamwambia, analalamika, ah, innahu ghalin, hichi kitu kiko ghali. Innahu ghali jiddan, innahu ghalin au innahu ghali jiddan, hichi kitu kiko ghali mno. Sasa unamwambia la, laisa ghaliyan, sio ghali. Na kinyume cha ghali, kitu rahisi, tunatumia neno rakhiswan. Tayari hapo eh? Innahu rakhis, La, laisa ghaliyan bal rakhisan. Mafhum? Tayib, laisa ghaliyan. Mathalan, ala sabili almithal, asaluki hadha swal, mfano kwa njia mfano na kuuliza swali hili. Ya ukhti Aisha, halil khubzu ghalin? Je, mkate uko ghali? Kwa la, laisa ghaliyan, hapana huko. Naam, ukhti Nachumu, dauruki alan, zamu yako. Hal tabshuratu ghaliyatun? Chakiko ghali? La, laisa ghalia. Sasa ikiwa kina sifa ya kike unaongeza neno laisa ghaliyatan, eh? Unaweka tau, hakiko ghali. Ghali kikiwa kiko ghali cha kiume, kikiwa cha kike ghalia tu, kama inavyojulikana lugha ya Kiarabu unaongeza tau ile marbuta. Kwa hiyo alyawm kunna natahaddath, kwa hiyo leo tulikuwa tukizungumzia kujifunza lugha ya Kiarabu bisuhula, kwa urahisi mawepesi, khilal aljumal alqasira, kupitia sentensi fupi. Na ibara ya kwanza tumesema saaudu qariban, tarudi karibuni, ai saarji'u qariban. Lakini kadhalika ukitumia neno sahlun jiddan, rahisi mno, sabun jiddan, kitu hicho kigumu mno, tayari hapo eh. Kadhalika intadhir, subiri, hata yati ya dauruka, mpaka ifike zamu yako, tayari hapo eh. Hata ukimwambia mtu intadhirni hata ahlura, ni subiri mpaka nije. Intadhirni hata yahlura ghairuk, subiri mpaka afike mwenzako, hakadha. Mafhum? Tayib. La laula, hapana zogo. Laula zogo, vishindo nini. Kadhalika la takdhib alayya, usinidanganye, yani usiseme uongo juu yangu, kwa maana ndo usinidanganye. Kadhalika madha shtaraita, ikiwa wa kiume una bifathi ta, umenunua nini? Akiwa wa kike madha shtaraiti, umenunua nini? Mafhum? Kadhalika sabaqa ila al-ahadi, nitabakia mpaka Jumapili, kwa maana ndo nitakuwepo. Ai saakunu maujudan, saastamiru an akuna maujuda ila al-ahadi, kwamba nitaendelea kuwepo mpaka Jumapili. Kadhalika kalada, kama kawaida. Ukisema kwa Kiarabu haidhuru, kuna maneno mengi, kuna kalmu'tadi, kama kawaida, kama hiya alada, kalada, zote kama kawaida. Mafhum? Tayib, alana tadhakkartu, hivi sasa nimekumbuka. Tayari hapo eh? Tadhakkara, kuna filu tadhakkara, amekumbuka. Na kama tulivyokwisha kusema kwamba kuna filu mbili, kuna dhakara, dhakara ametaja, dhakara amekumbusha, tadhakara amekumbuka. Ushaziona hizo? Ni tatu tofauti. Hii huku dhakara ametaja, kwa hiyo filu dhakara ametaja, dhakara amekumbusha, tadhakara amekumbuka. Tayari hapo eh? Kwa hiyo tukitumia neno alana tadhakartu, hivi sasa nimekumbuka. Kwa ukisema dhakara ametaja, dhakara bishadda bitashdidi ay bitadhif, hapa dhakara amekumbusha. Mfano dhakara yudhakiru, anakumbusha. Dhakir, kumbusha. Fadhakir, kama ilivyokuja kwenye Qurani. Kwa tadhkir ndo kukumbusha, lakini tadhakkara amekumbuka, yatadhakkaru anakumbuka, tadhakkar kumbuka, tadhakkurun kukumbuka, ima kujikumbusha, unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo laisa ghalia, ibara ya mwisho ya 10 tukasema kitu sio ghali, laisa ghaliyan, laisa rakhisan, hicho kitu sio rahisi. Laisa ghaliyan wala rakhiswa, si ghali wala si rahisi. Mafhum? Tayib, hadha huwa muntaha darsina lihadha alyawm, hapa ndiyo mwisho. Ai huna muntaha darsina lihadha alyawm, hapa ndiyo mwisho wa darasa yetu ya leo. Wa insha Allah sanastamiru fil ghadi, na Mungu akipenda tutaendelea kesho insha Allah. Akhiran nashkurukum jazila shukri min alif ad-dasi ila ya ad-dasi, lakin kadhalika nabuthu jazila shukri ila kulli mustami'in wa mutabi' alladhi yutabi'u hadhihi ad-durusa aynama kana fil alam, wa naqulu lakum jami'an natamanna lakum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa hifdhan jayidan wa ithbatan kamilan fi ad-durus wa hifdhan min kulli su'in wa makruh, wa naqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila al-liqa'i fi ad-dars al-muqbil.
Inshallah.